Wa Yanga. Hivi leo tuseme vipi? Una furaha au nini?
Leo na ngoma draw, ngoma draw. Yaani 50-50.
Uko neutral.
Ya neutral 50-50.
Vipi leo unajezia hawaja kusumbua ndani hapo?
Kikweli sio mnafiki, nimeishi vizuri, nimekaa VIPB, niko na wanangu washikaji wapo, mgina gari fresh, yani tumeenjoy, nimefurahi. Mpira nimeona, ya ndio hivyo sasa hivi narudi nyumbani.
Nikikupa nafasi ya kuwachambua majirani zako mpira wa leo mpaka wameweza kufungwa.
Kiukweli mpira leo kama ulivyoona ni uwezo mdogo kwa sababu Simba wamepata muda mwingi sana wa kujipanga. Kama ni mfuatiliaji wa michezo ni kwamba Simba walikata kucheza Kagame kwa sababu wanataka kujiandaa, walisema kwamba wanaunda timu, na ukiangalia kwamba muda ambao wamepata Simba tofauti na Yanga. Kwa hiyo kama wamefungwa leo, ina maana kwamba ni uzembe wao. Yeah, wamezidiwa uwezo.
Mlikuwa leo kule Nigeria mnacheza na Rivers United katika mchezo wa marudiano hii Klabu Bingwa Afrika ambayo mmeanza. Mmeshafungwa na tunaweza kusema kwamba mmetolewa. Mnarudi kwenye ligi sasa hivi. Una lipi la kuzungumza ukiwa kama shabiki na Mtanzania?
Ya kama shabiki wa Yanga naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mpira na matokeo matatu, kuna kufungwa, kufungwa na sare. Ina maana kama tumefungwa sawa, ni matokeo mojawapo ya mpira, ila na kwa idini wa waandishi wa habari ni kwamba katika ligi hapa tutafanya vizuri kwa sababu tumesajili vizuri na sisi timu yetu ni nzuri. Tukipata muda, tukijipanga tutafanya vizuri na ubingwa tutachukua.
Nyinyi mmeanza siku ya Mwananchi mkatiliwa mchanga kitumbua chenu, na Simba pia wametiliwa mchanga leo. Hii tuseme vipi kwa mwaka huu kwenye haya matamasha?
Kama nilivyokuambia kwa upande wangu mimi ina maana kwamba timu yangu haijapata muda mwingi sana wa maandalizi. Kwa tukipata muda ambao utakuwa wa kutosha kuhusu maandalizi, ina maana kwamba tutakuwa na timu nzuri. Ila kwa upande wa mtani sijajua kipi kilichowakuta kwa sababu wameongea sana, wamenitamba sana. Matokeo leo sijatarajia kabisa, nijua labda leo Simba anaweza kashinda hata goli 5, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku wamefunga goli moja.
Kuna mchezaji ambaye labda umemwona ana quality na wale ambao wamewatoa, nikizungumzia Luis na Chama.
Yaani kiukweli nisiwe mnafiki jamani, mpira wote tumeuona. Kiukweli uwezo wa Luis mimi sijauona. Luis ni mchezaji mzuri, sio kwa sababu kaondoka, ni mchezaji mzuri toka kabla hajaondoka mimi nilikuwa namshangilia kwa sababu mimi napenda mpira. Yaani mimi napenda michezo, mimi mwana michezo.
Wale waliokava nafasi zao baada ya kuondoka ambao wapi wachezaji wao?
Ni wazuri ila hajamfikia Luis mwenyewe.
Chama pia kwa upande wake.
Sijaona kabisa.
Kwa hili sasa unawaambiaje sasa na wanaingia kwenye Champions League na ligi inaanza ya ligi kuu Tanzania.
Kwa kuambia sasa hivi ina maana kwamba wajitahidi tu wajipange, kwa sababu hata kama ukiniambia nitakwambia sasa hivi sina, kwa sababu dirisha la usajili lishafungwa mpaka dakika hii. Ina maana kwamba hawezi kusajili, hawezi kufanya kitu chochote. Ina maana kwamba wajiandae tu, wapambane, wafanye mazoezi ya kutosha, waangalie yani jinsi gani watachukua, wataziba nafasi ya Luis na Chama.
Lakini timu nzuri.
Timu ni nzuri ila kwamba Yanga tupo vizuri zaidi, kama nilivyokuambia tumesajili vizuri. Ina maana kwamba nahisi msimu huu tutafanya vizuri, hata tarehe 25 tutashinda, kwa sababu nikiangalia watani wapo vile vile, kama ni mashahidi wote mnajua Simba wamechukua ubingwa huu msimu wa wamechukua ubingwa, sikatai, ila katika kuchukua kwa ubingwa hawakutufunga kwenye ligi, wote ni mashahidi. Raundi ya kwanza tukiwafunga, raundi ya pili wanatoa sare. Tukishinda sare raundi ya kwanza, raundi ya pili tunatoa sare. Kwa hiyo ndio hivyo yani, nahisi hata tarehe 25 tunashinda goli 2.
Siku ya Mwananchi na leo hii Simba Day tumeshaziona tayari hizi siku zote. Ni siku gani ambayo umeona imefanya vizuri sana tunaweza kusema kwamba huyu kamfunika mwenzake?
Yaani katika hilo naweza nikasema kwamba kwa upande wa kujaza uwanja, si tumekuwa kwanza kujaza uwanja, maana si mpaka saa 6 saa 7 tushajaza uwanja. Wote ni mashahidi. Mimi nimefika hapa saa 6, nimekuta nje pale kuna mapengo kibao, hadi nimeingia uwanjani ilikuwa bado kabisa. Lakini kwa Yanga Day ilikuwa mpaka saa 7 saa 8 uwanja umejaa, umefurika kabisa, ni mpaka nje watu walikuwa wengi, tiketi zimeisha tafrani. Kwa tumewazidi. Kwa upande ambao naweza nikasema labda wao wamejiandaa vizuri tu, yani tamasha lao limekuwa nzuri. Kuna majonjo fulani ameweka, ni kwamba imekuwa vizuri, yani imependeza, yani kwa kifupi.
Kipigo cha Simba cha leo kwenye siku yao ya Simba Day tunaweza kusema kwamba TP Mazembe wapo juu yao.
TP Mazembe ni klabu kubwa, ni klabu kubwa na wapo juu, yani kirenki, yani kwamba ni timu kubwa, wamewazidi na uwezo wa TP Mazembe ni mkubwa. Kwa hiyo ndio hivyo, yani uwezo wa TP Mazembe ni mkubwa na ndio maana wameshinda. Simba wajipange.
Basi poa, kila la kheri.
Nashukuru sana.